Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Wewe vipi?
Sasa unalala basi hujapika?
Mimi nijua su nani bwana, kumbe wewe bwana. Vipi?
Gudi. Samu wafani.
Nilikuwa najisomea somea zangu ndani humu, sasa naona nimetoka zangu nje. Nilivyosikia vyombo vyombo hapa nikaamua nitoke nje, nimeboreka kishenzi.
Sikia, jombo imepona.
Fresh.
Kabisa.
Kabisa.
Kama kama.
Da, afadhali eh.
Sasa sikia wangoya kabla yote. Kuna kitu nataka nijue. Kompyuta imemaliza kusave?
Da. Yaani wangu imeenda mpaka mwisho, imerudi tena nyuma.
Kivipi?
Si unajua umeme wenyewe mwanangu umekatika yani.
Umeme umechezea.
Umeme umekatika ni TANESCO wenyewe hawaeleweki yani. Yaani mimi nashinda hata nifanye nini?
Mwanangu, kazi ya watu. Mwanangu, ina siku ya tano leo mwanangu. Kila siku mama unakatika, kila siku mama unakatika.
Ndio hivyo sasa. Yaani hata mimi mwenyewe sielewi nitafanyaje.
Mama umeshachanganyikiwa mwanangu. Na ile kusave mpaka masaa 13, 14. Sasa tunafanyaje?
Hebu kwanza tuachane na kwanza. Vipi kwanza ushaenda huko? Umeshamaliza fresh, umerekebisha? Hata tusikie sikie kidogo ngoma hapa bwana.
Mwanangu, yani hapa nishachanganyikana mwanangu. Unajua nishavurugwa.
Kawaida inabidi tusubiri umeme kama umeme urudi. Sasa tutafanyaje hapa? Tutalazimisha, hatuna generator.
Achana hiyo kitu. Ila mwanangu acha tu mwanangu. Yeye nimeboreka. Nimekutana nao kati kati na ule mwizo mtoka ametoka kwa fundi, wameshaanza kuwanga wenyewe hapa kazi yao. Hii imekaa vizuri. Tatizo lake dogo tu. Mimi nilikwambia siku usifungue na ndugu yangu mbishi. Wewe ndugu su yani unawaza su nini? Hii wewe siku ulichokiunga au mimi sielewi. Kuna nyaya hizi mbili wewe umezigusanisha, umezichuna, afu umezigusana zimegusana.
Ndio.
Sasa zile nyaya zile zilivyogusana maana yake zinatokea katika system ya moto kwa umeme. Ukichomeka sasa katika system ya umeme hapa nyaya hizi zimegusana. Imepelekea yani umeme kwenye redio humu usisambae. Kwa hiyo nimempa pale, kaniambia nimpe 1500 tukazitenganisha zile waya. Safi, kwa umeme unatembea. Sasa chaji imeisha. Haina moto ila inafanya kazi fresh, haina shida.
Fresh kabisa, haina tatizo.
Haina, na nilimuelekeza speaker na mikwaruzo ilikuwa na uchafu, kafuta futa tu safi.
Kwa hiyo tunafanya sasa. Tuna nini basi? Afu ngoja kwanza, sikiliza kwanza.
Sasa nifanye nini mwanangu, project ya watu?
Unajua sasa sikiliza. Kasaba wa TANESCO wanatufanya si mchezo kila siku. Alafu tatizo lenyewe yani kumbe dogo tu mimi nimeligundua. Sasa tutake tuwakomeshe. Watu wanakata umeme wanatukatia kati ya sisi umeme.
Wewe utawakomeshaje TANESCO kwa huku? Wewe unawakomeshaje? Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu vingine unajua vinaweza kavika ndoto. Wewe unatoka hapa na miguu yako unafuata TANESCO kule. Ndugu yangu nakupokelea kituoni. Yaani ukitoka hapa ufuata TANESCO na kuwatukana kwa fani. Ukifika pale, oh umeme unakata leo kuja kuwakomesha unawatukana.
Sasa ni shauri cha kufanya nifanyeje?
Ila ngoja. Mimi na idea. Na bonge la idea.
Idea
Ile redio hii ilikuwa imegoma kuwaka. Fundi kasema nyaya hizi mbili, na nimeona pale kuna nyaya ziligusana kabisa hivi zikawa zinataka magamba. Kazi ya chanisha pale fresh. Umeona? Issue kubwa ilikuwa nini? Nyaya zimegusana. Ndio maana umeme hujafanyaje? Hujasambaa kwenye redio. Mimi na wazo, toa kebo. Toa kebo hapa ya TV.
Kebo eh?
Mimi na wazo.
Sawa.
Toa kebo, mimi nataka nikupe wazo.
Yaani hawa.
Sasa wazo nalokupa hapa mwanake, amazing. Tukifanya hii kitu hii, tunakomesha mtaa mzima. Na sio mtaa tu, TANESCO. Watatafuta tatizo. Tukisikia sopo nyumba jana wanafanya uchunguzi, sisi tunatatua tatizo wenyewe huko. Na tutakuwa mchezo wetu. So wameanza wao. Tunafanya hivi siku tatu. Alafu ndo baadaye wenyewe utapata adhabu, umeme utokatika. Najua tunawakatia.
Kwa hiyo tuko tunawakatia umeme.
Kuna nyaya lete hapo, mimi nakuelekeza jinsi ya kufanya, nyaya ziko hapo.
Si ndio hizi?
Sasa mimi nakugea wazo. Mimi nakupa akili. Hapa akili yenyewe mbona ndogo sana? Sikia wana. Ndako mimi nakupa akili. Akili yenyewe fupi sana. Umeshawasha?
Hii nimezima.
Umezima?
Nimezima hii.
Yaani hawa leo tunachokifanya manake tunakata umeme siku tatu. Sasa tukishakata umeme siku tatu watatafuta tatizo, watatafuta tatizo, TANESCO watatafuta, wakikosa tukirudisha tu umeme hawakati siku tatu tena, maana watakuwa wanafidia. Wananchi najua watakuwa shache chamaa. Na sasa hivi serikali yenyewe Magufuli wakitishia tunaenda kwa Magufuli, TANESCO huko meneja abadilishwe, unakuta siku tatu umeme ukatiki. Mimi project nikisave umeme ukatiki.
Sawa.
Wamezoea.
Chomeka haraka haraka watatuona.
Wao wanakata bila sababu. Na wewe sasa upo? Kwanza kwa mizizi ndo nawakomesha.
Upo.
Sasa umeona?
Mimi naenda kuwasha. Wewe hizi zifunge, vizishikilie, vizifunge. Nikiwasha kule, akia mama yangu nakwambia, umeme unakatika kote.
Sasa nitapigwa shoti.
Shoti wapi uko na akili? Radio hii mbona tujapigwa? Mimi radio nimeibeba imeenda huko nyasi miguu sana, mbona sijapigwa shoti? Wewe nini wewe tumia akili?
Ani kwa sababu na hasira nao. Watakoma.
Wewe shika. Yaani hii ingekuwa shoti, mimi radio ingi nipige shoti.
Watakoma. Weka weke.
Nyasi imegusana kwa fundi imefika. Sasa hapa mafundi wenyewe tunakata umeme wenyewe, tukijisikia tunarudisha umeme wenyewe. Shika nyami na unga. Ziunge vizuri. Usio kaziunga zinarudi. Usiuka na nili.
Hivi hivi.
Hivyo hivyo. Nawasha huko.
Sawa.
Nawasha.
Wewe washa tumita tayari huko.
Tayari. Na huku umeme waki tuta tumewaweza. Oe. Oe. Ah, chamasia naona kupelekwa fundi. Umeme upo. Oe. Bro. Oe. Ha? Oe bro. Kaka. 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 Ah, kaka na wewe na kaka na wewe. Kaka. Basi amka kupelekwa fundi. Bro. Sasa bro, nini tatizo bro? Kaka. Wangu. Kaka. Kaka mimi nazima, haki ya Mungu mimi nazima huko. Kaka, kaka amka basi mimi nishazima bro. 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 Kaka amka. Kaka.